Nimezungumza na mkurugenzi mkuu ambaye yeye ni mtaalamu wa urutubishaji kutoka RFS. Huyu ni Sifat Baharoon, na kwanza nilitaka kujua hasa tukio hili linaelewekaje kwa mtu wa kawaida kabisa.
Kwa mathalan kama mfano wako uliotoa wa Ronaldo, inamaanisha aidha alipandikizwa watoto wawili ama zaidi ya wawili, na baadaye waliokubali kuendelea kukua wakawa ni hao hao wawili. Sasa tukirudi kwa huyo mama wa Uganda, kati ya hizo tano alizopandikizwa, yeye alibahatika zote tano zikaendelea kukua na zikawa watoto wakaendelea kukua mpaka akaenda kujifungua akapata watoto watano. But ukirudi kwa kitaaluma, yani kwa sayansi kabisa, wakati alivyokuwa anashauriwa kupandikizwa, kati ya hizo tano sio zote zilizokuwa na ubora wa hali ya juu, ambapo madaktari waliokuwepo katika kipindi kile walimshauri kwamba ni vyema akiekewa zote tano, basi angalau kati ya zile tano anaweza kapata mtoto mmoja au wawili, kuliko kutupa vile vitoto na usimpe mtu upeo mkubwa wa kuja kupata ujauzito hapo mbeleni.
Na kiutaalamu hii IVF inaweza ikabadilika ama kuweza kuwabadilisha wale watoto na kufanya angalau akabaki kuwa mmoja ama wawili angalau.
Kuna mfumo ambao unaweza ukafanya hivyo, lakini kadri wale watoto walivyokuwa nakuwa, na uhakika kwamba alikuwa akienda hospitali na hospitali walikuwa kimshauri. Sasa ni mwenyewe wazazi kukubali ule ushauri ama kuto kukubali ushauri. Kwa wao, kwa vile walisema wameshakaa miaka mingi kwenye ndoa, zaidi ya miaka 24 hawakuwa na mtoto. Kwa hiyo kwa wao ilikuwa ni faraja na hawakutaka kusaidiwa kwa njia yoyote. Walisema kwa vile Mungu amewabariki ni waendelee tu watoto mpaka mwisho, watakaokuwa ndio hao hao.
Inawezekana mtaalamu, kwa mtu ambaye hana matatizo yoyote lakini ameamua tu kupandikiza namna hiyo, inashauriwa?
Hapana, kwa sababu mara nyingi wanaokuja kwetu ni wale ambao kwa namna moja au nyingine, aidha baba ana matatizo ama mama ndo mwenye matatizo. Kuna watu ambao wanapenda kutuuliza kwamba mimi sina tatizo lakini ningependelea kupata mtoto zaidi ya mmoja. Najaribu kuwasisitiza kwamba sio vyote, yani vile viumbe vitoto vidogo ukirudishiwa, sio vyote ambavyo vitaendelea kukua. Kwa hiyo kupata mtoto zaidi ya mmoja, kama nia yako ni kupitia tiba ya kupandikiza na kupata zaidi ya mtoto mmoja, kusema ukweli hiyo inakuwa ni nje ya mikono yetu. Sana sana tutakushauri kwamba labda tumeweka wawili au watatu, kwa hiyo una upeo wa kupata aidha watoto watatu ama wawili ama mmoja ama sifuri.
Kwa kawaida mtaalamu, mtoto zile mbegu za kiume wakati zikiwa katika hali ya kawaida zinakuwa kwa mamilioni, milioni nyingi kabisa, halafu anazaliwa mtoto mmoja ama wawili mpaka watatu. Lakini hii mkipandikiza sana watoto hawa watano, watatu, wanne, wangapi, kwa nini msipandikize wengi zaidi inavyowezekana kama ile njia ya kawaida, halafu kuachia Mungu aamue huko mbele ya safari?
Well, kaka, kuna tofauti kati ya hivyo vitu viwili ulivyoniuliza. Ukienda kwenye tiba ya kawaida, yani niseme kwa mtu ambaye anajamiana na mwanamke and then wanaendelea ili wapate mtoto, unahitaji ile nguvu ya kutengeneza mtoto mmoja, lakini unahitaji nguvu ya milioni 20, yani msukumo wa mbegu wa milioni 20 ili isukume mmoja iende ikaungane na lile yai linalotoka kwa mwanamke. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata mtoto mmoja, but endapo kama mama alibahatika katika kipindi kile na akaweza kutengeneza zaidi ya yai moja, basi wanaweza wakapata watoto wawili kwa njia ya kawaida.